Kwa kweli labda niseme kwamba kwanza na sisi tunashukuru kwa sababu tulivyofika hapa tulikabidhiwa chumba kama unavyokiona, ni chumba kizuri, ni cha kisasa na kina vifaa vya kisasa na mashine za kisasa kwa ajili ya kugundua matatizo ya wachezaji pamoja na kutibu. Pia nje ya chumba hiki tunayo gari maalum kwa ajili ya huduma za wagonjwa, amini huduma za wachezaji. Kama itatokea labda tatizo lolote la mchezaji muda wote, kuna ambulance ipo hapa. Chumba hiki ni maandalizi ya sehemu zote mbili. Ni kawaida kwenye hoteli kubwa ambazo zinapokea watu wengi wanakuwa na chumba maalum kwa ajili ya kutoa huduma ya tiba. Na safari hii hoteli kwa kushirikiana na shirikisho la mpira barani Afrika wameamua kutenga chumba maalum pamoja na kuleta vifaa vya kisasa zikiwepo mashine. Lengo la vifaa au mashine hizi ni kwa ajili ya kutuwezesha sisi kuzitumia katika kugundua tatizo la mgonjwa anapoumia pamoja na kuwezesha kutibu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mashine hizi zimetusaidia sana na zimetupa urahisi sana wa kuweza kugundua matatizo mbalimbali ya wagonjwa na kuyatibu kwa wakati. Na nafikiri yote haya ni kulingana labda na wakati ambao tunao pamoja na mabadiliko ya teknolojia pamoja na maandalizi ambayo yanafanyika kwa sasa. Maana ninaposema kulingana na wakati, na maana sasa hivi kidogo teknolojia imebadilika. Vitu vingi au matatizo mengi zamani tulikuwa tunahangaika kutafuta namna ya kuenda sehemu za mbali labda kufanya uchunguzi, kufanya vipimo. Lakini sasa hivi kila kitu kinawekwa karibu na wataalamu ili iwe rahisi kugundua. Halafu kitu kingine ambacho kimewezesha vifaa hivi kupatikana ni kulingana na maandalizi ya haya mashindano ambayo tunaendelea nayo. Kama unavyojua haya mashindano ni rasmi kwa ajili ya kutafuta timu 8 ambazo zitashiriki, timu 4 ambazo zitashiriki kombe la dunia. Kwa hiyo wameona ni vizuri sana kuwe na vifaa vya kisasa na vya kitaalamu. Na si hilo tu, pia kwa kweli tunashukuru namna ya chakula ambacho tumekipata kwenye hoteli, namna ya huduma mbalimbali ambazo wametupa kama vile walinzi. Ni vitu ambavyo ni changamoto kwetu. Sisi kama timu ya taifa ya Tanzania tuna walinzi karibuni 16 ambao wote hawa ni kwa ajili ya kuangalia usalama wetu na usalama wa mali zetu, hasa usalama wa kiafya, ili tuhakikishe kwamba sisi muda wote afya zetu ziko salama, hakuna chochote ambacho kinatudhuru. Sasa mimi naomba tu niishie hapa, ila tu nikuthibitishie kwamba pamoja na changamoto ya sisi nyumbani kukosa vifaa au mashine hizi, lakini tunao wataalamu wazuri na wengi wa kutosha ambao pia wanaweza kutumia sana mashine hizi ambazo nyingine utaziona hapa. Sasa mimi naomba niishie hapo. Ni yupo mtaalamu mwenzangu ambaye naye ataelezea zaidi kuhusu hizi mashine ambazo tunazo sasa hivi na atatoa maoni yake nini labda kifanyike kwa serikali pamoja na shirikisho ili na sisi tufikie kama wenzetu walivyofikia.
Nashukuru. Vifaa vilivyoko hapa zaidi vinaangalia tiba na usalama wa mchezaji akiwepo kiwanjani na nje ya kiwanja. Kwa hiyo wao walichojaribu kuhakikisha kwamba mchezaji haachi kuwa sehemu ya mashindano kutokana na maumivu. Kwa hiyo wametuwezesha, wametupa vifaa mbalimbali ambavyo kwa namna moja au nyingine kama haviko basi mashindano kwa mchezaji yanaweza yakaishia njiani, kitu ambacho ni mara nyingi kinatokea tukiwa nyumbani. Na kwa vifaa walivyotupa sio kama nyumbani havipo, lakini kwa viko kwa uchache sana, na vile vile ni shida sana kwa wachezaji walioko level za chini kupata kuvifikia au kuwa na uhakika wa kupata matibabu kupitia vifaa vilivyoko kwa uchache huo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumewekewa hivyo vifaa, tutatumia, tutahakikisha wachezaji wetu wanapona, wanakwenda vizuri, wanashiriki bila kukosa. Kwa haraka haraka naweza kusema vifaa tulivyopewa hapa, kuna TENS ambayo ukichukua zile herufi zote zinazoandika hiyo TENS maana yake ni Transcutaneous Electrical Nerve Stimulator, japo inakuwa na vitu vingine ndani yake.
Unaweza ukastimulate, unaweza ukafanya conditioning, unaweza ukafanya relaxation, unaweza ukafanya kukata pain. Vyote vinawezekana kwenye hiyo mashine hiyo TENS. And then tuna ultrasound tumeletewa pia. Ultrasound tunatumia kwa yale maumivu yaliyojificha ya ndani zaidi, ambayo hata kama ukisema unafanya masaji au friction au whatever hauwezi kuyafikia. Kwa hiyo ultrasound yenyewe inaleta uponaji kwa haraka. Hiyo pia tunayo. TENS roughly unaweza kukuta TENS ya chini ya chini kabisa unaweza kukuta 150,000. Hiyo ni ndogo portable, lakini mara nyingi zinakwenda kuanzia ya ile nzuri kabisa 400,000 mpaka 600 unapata TENS nzuri zile portable. And then hii ultrasound iliyoko hapa kwa kule nyumbani tunapata kwa milioni 6.5 mpaka milioni 8. Ukitaka ile most professional ultrasound inakwenda mpaka milioni 10 kutokana na kutegemeana na makampuni ambayo yanatusupply. Mara nyingi tunapata, kwa mfano hii hapa ni ya Chattanooga, lakini kuna zinazotoka Enraf Nonius ni Waholanzi hao. Kwa hiyo hizo ni hizo mbili unazoziona hapo. Alafu kuna hii hapa, hii inasaidia kuleta compression. Unapocheza mzunguko wa maji mwilini, yale yanayosafisha cells yanakuwa yanakwenda chini yanarudi kwenye system, yanakwenda chini yanarudi kwenye system. Kwa hiyo inafika mahali ukicheza misuli inapochoka yanakwenda chini, yanabaki, unapata maumivu ya miguu. Na wakati mwingine mchezaji mmoja au wengi, kutegemeana na jinsi walivyochoka, maji yanabaki chini zaidi. Kwa hiyo tunatumia mashine hii kuwafanyia kuwa revive, kuwaamsha tena waweze kuwa na uwezo wa kucheza vizuri. Kwa hiyo hii inakuwa na mfuko, anavaa kama suruali, lakini ule mfuko, hii inaleta pressure, pressure inabana misuli kuanzia kwenye unyayo, inapandisha, inaleta mpaka juu. Kwa hiyo inasaidia jinsi ambavyo maji ya mwili wako yanaweza yakarudi kwenye system tena upya. Kuna ile pale ambayo inaonekana ni kama taa, lakini sio taa. Tumezoea nyumbani ikiwa kama vile ni infrared, lakini hii hapa ni heating system. Ni taa yenye nguvu sana, inatoa joto la kutosha tu, lakini sio infrared. Kwa hiyo ni heater in a way. And then tumepewa pia hii hapa kikampuni wanaita Vibromaster, lakini in actual sense yenyewe hii ni masaja, ina vibrate kwa misuli mikubwa, unaweza ukaitumia. Ina taa za infrared. Kwa hiyo ukiiweka sehemu moja, baada ya muda dakika 20 25 na unahamahama, infrared inakupa vitu viwili, unapata masaji, unapata pia na infrared heating. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na imesaidia sana kuwa navyo hivi vifaa. Tunapata injuries, lakini 2-3 days tunampata mchezaji tena tunamtumia kutokana na vifaa tulivyo navyo hapa. Kwa hiyo kama serikali itapenda wachezaji wetu wasiwe wanaishia njiani, mtu ana kiwango kizuri cha mchezo, lakini kutokana na maumivu anayopata ambapo hakuna vifaa kama hivi kusaidia, anaishia njiani. Lakini tunapokuwa navyo then tunaweza tukawasaidia wakapona wakaendelea na mchezo. Hilo ndio kubwa mimi naona kama serikali inaweza ikasaidia kuwa na sehemu nyingi zenye vifaa kama hivi, isiwe tu labda Moi peke yake au Muhimbili Central Hospital au hospitali kuu ya mkoa, viweko kwenye maeneo mbalimbali. Roughly naweza nikasema unaweza kufika mpaka kwenye milioni 50, 55, kwa sababu kuna hii bench, hii ni special bench ina adjust, unaweza ukaiweka mtu kamlaza ukamshusha, yenyewe inaweza kwenda kwenye milioni 8. Kwa nyumbani unaweza ukaitengeneza ikakukosti milioni 2.5, lakini then lazima iwe very professional, kwa sababu kwa kule mbele ina hydraulic system, kwa hiyo cost inakujia hapo kwenye vitu vinavyoongezeka zaidi ambavyo sisi wenyewe nyumbani tukiitengeneza local hatuwezi kuviweka. Kwa hiyo ukiweka na hii mashine kubwa hapa possibly iko kwenye milioni 14. Vyote hivyo ukivichanganya, kama una invest 50M, 55, government ikiweka, sidhani kama itashindwa kuweka milioni 55. Kama vitu vingine vinawezekana, basi hata hili linawezekana. Wakaweka, kukawa na idara, maanake vifaa hivi vingi walivyovileta hapa vinahusika na physiotherapy.
Kwa hiyo kama kila idara ya mkoa au wilaya ikawa ka invest 55 to 60 million, si neno, ingekuwa vizuri zaidi.